Lazima basi ya sisi sio.
Eh, bosi.
Asasi osina nyasi za sisi mba usio.
Sisi mba.
Sio, usio sisi mba usio.
Sisi.
Sisi mba sasa sina sio sina sio.
Wote mimi ni
Usina masasi. Acha kuleta basi za sio siga usio. Osia. Singali sia msio. Msio basi.
Asema kusifa.
Yajisha.
Present.
Present.
Zimala.
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Huu ni nani? Na ametokea wapi?
Huyu binti ameitwa na Papaya. Amesema kwamba amekutwa na wawindaji. Alikutwa amelala kwenye ile lambo linalotumiwa na Himaya.
Ana shida gani?
Ukweli hatujui. Ile ililetwa kwenye hali mbaya sana. Lakini kila muda unazidi kwenda, hali yake inazidi kubadilika na kuwa nzuri. Ameweza hata kuchezesha macho sasa.
Mtoto? Sawa. Ila kwa jinsi hali yake ilivyo, sio sehemu sahihi hapa kuwepo. Na nyie sio kazi yenu. Waiteni vijakazi wenu wampeleke kwenye chumba cha wageni. Baada ya hapo mwiteni mtabibu aje amwangalie. Sawa?
Sawa.
Mkishatoka hapo na maongezi na nyinyi.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume. Kuwa na hofu na kutengeneza machozi katika muonekano wa sura yako hainipi majibu. Unaweza kuniambia una shida gani?
Mkuu, baba yangu ametekwa na askari mmoja alobeba mkuki na sime, na amevaa mavazi ya maaskari kwenye himaya yetu.
Yupoje?
Tofauti yake ni mweupe, ana asili ya Nang'uu.
Ina maana wewe ni Mwela, si ndio? Na ng'uu unamaanisha ni zelezelo. Yuko wapi?
Baba yangu ameshakufa na amemkuta kwenye msitu wa Kipande.
Katanda, mtafute Papaya. Mwandae maskari. Mkamsaidie huyu kijana.
Ni wapi? Na ni sehemu gani?
Kwenye msitu wa Kipande.
Fuate.
Zimara,
Ardhi ya kijani iliyotukuka.
Malkia wetu, natumai unasikia matatizo yanayotokea hapa ndani ya himaya yako. Tunakuomba utufikishie ujumbe huu kwa mfalme.
Malkia, yale maji ni hatari sana. Endapo mtu akinywa, mimba inaweza ikatoka. Mimi nilikuwa na mimba ya miezi 2 imeharibika. Naomba utusaidie.
Sawa, nimewasikia. Msiwe na wasiwasi. Ujumbe nitaufikisha kwa mfalme.
Wewe mbona unafanya mauaji? Hayo sio makubaliano yetu. Mbona na wewe una himaya ambayo unataka mimi kuwaongoza?
Unachoshangaa wewe hapo ni nini? Huwezi kuchukua utawala kwa maneno. Ni lazima tugombanishe utawala uliopo madarakani na wanahimaya, kisha uonekane haufai. Baada ya hapo tuanze mipango ya kuchukua utawala. Sawa?
Hapo sasa naanza kukuelewa. Kwa hiyo tunaweza tukaungana wote kwenye kufanya matukio?
Hapana, hayo matukio niachie mimi. Wewe tengeneza mipango na matukio yanayoendana na haki ili wanahimaya wasigundue.
Heshima yako. Hapo sasa mimi naanza kukuelewa. Heshima yako, asante sana.
Ardhi ya kijani iliyotukuka. Karibuni.
Asante.
Malkia wangu, vipenzi vyangu, maua yangu. Sio kawaida yenu leo kuja hapa. Kuna shida gani?
Ni kweli mume wetu, lakini hali ya himaya inazidi kuwa mbaya. Watu kila siku nazidi kufa, wengine wanatekwa, na wasichana wa himaya hii mimba zao kila siku zinatoka. Tumeleta kwako tusaidie mfalme wetu.
Ni kweli kabisa mume wetu, hili jambo lishakuwa mtihani upande huu, kwani hata mimi juzi wazee walinisimamisha na kuniambia kuwa mazao yananyauka kabla ya kukomaa. Inamaanisha kuwa mwaka huu kutakuwa na njaa kali sana. Inabidi tutafutie ufumbuzi mapema sana hili jambo.
Nimewasikia vizuri sana. Lakini pia niwapongeze kwa sababu mmekuwa mstari wa mbele kupigania ardhi ya kijani. Pia mmekuwa mkiungana na mimi kwenye kila jambo. Mimi niwaambie kitu. Hatuwezi kushindwa. Niwaombe leo muende mkapumzike. Mkae mkifikiria hili swala. Alafu kesho tutaonana. Tulijadili vizuri. Naweza kwenda.
Banian Bey, unajua unachokifanya unahatarisha maisha yako. Yule ni miongoni mwa wanawake pendwa sana wa mfalme, na nimeshashuhudia vijana zaidi ya watano wakipoteza maisha kwa sababu ya yule mwanamke.
Dapipo, acha kunitisha wewe. Huyo unayemwogopa wewe na kumheshimu, mimi simwogopi wala simheshimu. Alafu kitu usichokijua, mimi najua nilikotoka, pia najua ninakoelekea, ila wewe haujui mimi nilikotoka wala ninakoelekea. Kwa hiyo achana na mimi,
Haya, sawa. Sasa utanipeleka au nimeshakuingizia msongo wa mawazo?
takupeleka.
Basi twende.
Zimala.
Ardhi ya kijani iliyotukuka. Karibu mwana.
Asante mama. Sawa.
Nzuri.
Vijakazi wako kwa?
Mimi ndo nimetoka ndani sasa hivi. Nahisi wako hapa hapa hawajaenda mbali. Vipi, kuna shida?
Hamna tatizo mama, ila ni kwa usalama wako tu.
Hakuna tatizo.
Sawa. Mama samahani. Nimekuja kidogo na maongezi na wewe. Unajua mama, mimi nikikaa nikifikiria naona kabisa uongozi nimepewa kimakosa. Kwa sababu mambo ambayo yanaendelea kwenye himaya yangu mama, kiukweli sio mazuri. Mwanao sipati usingizi.
Mwanao nafikiria nafikia tu mpaka nashindwa nifanye nini. Wanahimaya yangu wote wananiangalia mimi. Mama, nimekuja leo kwako angalau nipe njia. Nifanye nini mama yangu?
Mwanangu, usikate tamaa na kuwaza mambo yaliyopita. Wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa upambane mpaka tone la mwisho na kumaliza utawala katika koo yetu na kuhamisha kijiti katika koo nyingine.
Mama, koo nyingine tena? Mimi nategemea kwamba mtoto ambaye atakayempata nabii mdogo ndo atakaye kuja kuwa mfalme kwenye himaya. Mama, leo unaniambia tena koo nyingine? Hii imekaaje mama?
Mtabiri, nadhani unayaona matatizo yanayokumba himaya yetu.
Ndio nayaona, lakini sijapewa mamlaka yoyote kwenye hili. Sijui umekujaje au una wazo gani kwenye hili ili tuweze kuwasaidia wanahimaya.
Mimi nina maono, huwa naoteshwa, lakini maono yangu siku zote mimi mfalme haniamini hata kidogo. Kwa hiyo kupitia hili mimi na wewe tuna uwezo tukawasaidia ndugu zetu.
Mimi nitawezaje wakati hili tatizo ni la kihimaya?
Ni kweli mwanangu, kuna mambo ambayo babako alitakiwa kuambie kabla hajafariki, lakini bahati mbaya mauti ukamfika. Lakini sasa inabidi mimi nikwambie.
Mama, jambo gani hilo? Hebu niambie.
Mwanangu, katika maisha kuna leo na kesho, kuna hapa, kuna kule. Kitu ambacho wewe ufahamu, huna uwezo wa kuzalisha.
Eh?
Tulitakiwa kukwambia hivyo mapema, lakini tulihofia. Ila leo nimeona bora nikwambie.
Inatosha mama.
Kwa sasa kupitia hili kila mtu anahitaji heshima, lakini mimi sio mtabiri. Kwa hiyo nilichokiota mimi nahitaji nikwambie wewe, ili utoke hapa uende ukamwambie mfalme, kwani wewe ni rahisi sana mfalme kukuamini.
Hebu niambie ulicho nacho. Inawezekana ikawa msaada mkubwa kwenye himaya.
Endapo mfalme akikuita akitaka msaada juu ya hili, kuna mambo matatu natakiwa umwambie. Jambo la kwanza, anatakiwa atembee na vigoli watatu
Mama, mimi mama. Mama, hivi unajua nimetoka kwenye himaya yangu na kuja kwako, najua kabisa kwamba nitakuja kupata faraja, angalau mama utakuja kunipa mawazo ya kujua jinsi gani wana himaya yangu niwaokoe. Mama, unakuja tena kuniumiza kwenye moyo wangu. Kwa nini hukuniambia toka mwanzo hili swala? Eh? Mama, unajua unavyojisikia? Mama, unajua ile jambo lako nimejisikiaje mwanao? Ah! Mama, unanikatisha tamaa ya kuishi. Acha niende. Takuja wakati mwingine tena.
wasiowahi kuingiliwa na mwanamume hata siku moja. Kisha atoke hapa aende kwenye lambo lile wanalotumia maji wanahimaya wote, aende akaoge na achote maji mengine arudi naye nyumbani. Yale maji aendelee kuyatumia kunywa ndani ya siku 7. Siku ya 7 yatakayobakia aende akayamwage kule kwenye lile lambo. Hapo tutakuwa tumefanya tambiko kubwa, ndipo tutakaponusuru himaya yetu hii ya Ardhi ya Kijani.
Mbona kama itakuwa kazi ngumu sana?
Mtabiri, hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kufanikisha hili. Lazima tufanye hilo. Wahenga ndio wanavyofanyaga.